Uchafu anajua vizuri, lakini kwa sababu ile Simba unamuingizia riziki na ile sehemu yake ya kazi, hawezi kaiumiza Simba. Hata ningekuwa mimi siwezi kuiumiza Simba, lakini katika nafsi yake na dini yake ya Kiislamu, nafsi yake namsuta kwamba sisi kweli hatuna wachezaji.
Kocha yupo wachezaji hamna.
Bro, yule leo Mo yule Benchika atoe bajeti yake ya wachezaji. Mo aseme yes, mimi nachukua hawa wachezaji aliyosema huyu kocha. Umeelewa sijui?
Kombe la Afrika ile.
Wewe unaona mchezaji kocha ambaye yani ana akili zake timamu, yani anaelewa mchezaji. Hata yani unamuona kocha mchezaji anakosea, kocha anaumia. Sasa unakuta sometime wachezaji wetu mtu anakosea, alafu anacheka cheka, unamchekea nani? Huo ni upumbavu, ni ujinga. Umeelewa sijui? Wewe unakosea, mtu lazima uumie ukikosea, lakini mtu anakosea eti anacheka cheka, unamchekea nani? Eti bosi wako ambaye anakulipa mshahara anakuona kwenye TV pale unacheka cheka, hiyo unafikiri yeye ana babu? Mimi kila siku nasema wamfuatilie yule mchezaji wa Yanga.
Nani?
Yule aliyetoka Mimosa yao yao.
Hapa.
Umeelewa? Wafuatilie yule mchezaji yao yao. Mchezaji inabidi awe kama yule, kwamba mimi naenda naenda. Umeelewa sijui? Yaani anacheza mpira ambao mimi bado nimekuja kufanya kazi. Oya twende tufuatane. Umeelewa sijui? Sio mchezaji eti kidogo tu alafu nakosea unacheka cheka. Yule babu wa Bujumbura sijui anaitwa nani?
Ntibazonkiza.
Anacheka cheka eti anacheka cheka, anachekea nani?
Skola mwaka jana yule.
Skola nini babu? Kuna muda unaweza kuwa top scorer sijui nini, lakini muda wako kaisha bro. Sasa hata alivyo Boko, Boko sisi tunamshukuru sana, lakini muda wako ushaisha.
Kwa sababu muda umeisha.
Bro, wewe unamuona? Wewe unamuona? Washakuwa wazee tayari bro. Sio kwamba kila siku wewe mpira unakukubali wewe tu. Kuna muda wako unaisha. Umeelewa? Sasa muda ukishaisha usilazimishe. Usilazimishe. Umeelewa sijui?
Kwa Simba wachezaji wazee.
Wako wazee na kuna watoto wanashindwa kupata nafasi pale Simba.
Au watoto kama wazee.
Watoto hapo pale vijana ambao tunawaona mfano mzuri. Mwenda umemwona Mapinduzi. Na Mwenda hata ukimpeleka kwenye mechi yoyote ngumu, yule mtoto anajua. Si umeelewa? Umemwona yule mtoto anaitwa nani baada ya Mwenda mwenzake alikuwa anacheza baada ya Kennedy Juma, nani anaitwa yule?
Hussein Kazi.
Kazi. Unaona wale watoto? Wale ndio damu changa, wanataka life. Umeelewa sijui? Na kingine cha kuwasisitizia wachezaji wa timu ndogo ndogo, msikimbilie timu kubwa, Yanga, Simba.
Maisha.
Kule wanawaua. Hata kama mnafuata sijui hela sijui nini. Kule huwa Simba Yanga huwa viwango vyenu vinafanyaje? Vinakufa.
Kocha Sambi kiwango kitakufa.
Chasambi kiwango kitakufa kwa sababu Chasambi ni mchezaji mzuri. Umeelewa sijui? Lakini ukishafika Simba Yanga huwa anakukalisha benchi, unasugua benchi, unasugua benchi mpaka unakuwa unapotea. Baada ya hapo wanaweza kukurudisha tena Mtibwa. Umeelewa sijui? Yaani ndivyo kuwa Simba na Yanga hivyo. Ukishatoka timu ndogo huku sijui wapi wapi sijui nini nini nini. Ukija Simba na Yanga tu kiwango chako kinakufa.
Lakini wapo wakina Jobu mbona anacheza mpaka leo?
Kina Jobu si kwa sababu wale si mabeki. Wale yule mabeki tayari washajiweka kwenye ile hali ambayo kwamba mimi ni beki, wanajituma hivi hivi hivi. Umeelewa sijui?
Juma, tumzungumzie Jenerali Moses Phiri. Tunamwona anacheza Mapinduzi, anafunga, lakini kama ni mchezaji ambaye hana furaha kwenye kikosi cha Simba. Story bado zinaendelea kwamba tayari anataka kuondoka Simba. Ndio maana aonyeshi kile ambacho anacho. Kuna watu wanasema mpeni, mpelekeni kule. Wakuonesheni namna ya kumtumia Jenerali.
Of course Jenerali, hata Jenerali bwana, vyovyote wanavyotaka kukifanya, unajua usimzibie mtu riziki yake. Ndio inavyokuwa. Kuna vitu viwili vinaweza vikaje. Jenerali kama kiwango kimekufa, maana Asijipakazie kwamba sijui acheze kwa furaha, sijui anasema nini. Vitu viwili vyote vinaweza vikawepo. Kiwango kimekufa au la, anafanya makusudi kwa sababu anacheza bila furaha. Hajitumi. Ushanielewa? Kwa hiyo pale awe Yanga au Simba, wote wanacheza kamari. Umeelewa? Inawezekana uwezo wake bwana hapa sasa hivi ashachoka au sasa hivi. Mpira ushamkataa. Inawezekana au akiingia sehemu nyingine anafanyaje? Anakiamsha. Usimenielewa? Kwa hiyo kama mtu kama hataki, usimlazimishe na usimforce. Umeelewa? Anaweza kuchezea vibaya ukamlaumu bure. Ushanielewa sijui? Yeah.
Chama aendelee aondoke ama kwa timu yenu kila mkitizama Chama anahusika pale ndani?
Baba Chama we. Bro, yani imefika muda kwamba Simba bila Chama sio Simba.
Chama aondoke.
Hiyo iko hivyo.
Sio kwamba Chama aondoke.
Hiyo hakuna mtu, yani hiyo kama kweli mshabiki unajua kabisa Simba bila Chama sio inaonekana.
Kwamba
Chama acheze slow, Chama sijui alembe mpira, ila ufalme wake Simba bado utakuwepo. Bro, hiyo iko hivyo. Si tumeona mechi sisi kwa Chama tumeziona kwa ushabiki wa Chama pale upo. Umeelewa sijui? Sasa kuna mshabiki mwingine anakuwa ni mshabiki mandazi. Oh, sijui Chama toke bro. Unauoza tu. Hakuna anayefika Chama pale.
Yani Simba nzima.
Ha? Usiona kiwepo Chama madhara yake. Anakuja mtu anafinya Chama goli za kishenzi zile anaweza kukosa gazi sijui za Zanzibar. Chama wepo Zanzibar pale. Ha? Hiyo mpe. Hiyo mpe. Lakini mtu anafika mpaka kwenye box. Hakuna cha kufanya. Watu yani gombania goli, magoli ya uongo uongo. Yani unatudanganya watu. Saonana. Anapiga mpira unaenda bro, hakuna kitu kama Chama naga hayo mambo.
Kwa mna
Chama kwa mimi mshabiki wangu mimi. Ukimpoteza Chama kwa timu yako uliyokuwa nayo bro, bado upo kwenye kufeli tu. Ni uongo.
Kwa akienda Yanga atakuwa amefaulu.
Yule mtu sasa Yanga kuna kumzuia Chama. Wale unaona sijui akina Pacome, sijui akina nani wale. Akiwepo Chama pale. Mtu anakula mpaka 10. Umeelewa? Anakula hadi 10. Yaani pale kuna mtu tu yule mlishaji pale. Akiingia Chama pale. Pale Yanga. Ah bro, ile ni shughuli nyingine. Na mimi yani mimi ingekuwa kama ni mtu wa Yanga au tajiri wa Yanga, ningetumia nguvu kubwa nisimsajili mchezaji yoyote, nivunje kibubu chochote, Chama wepo. Kuna fungaji pale Yanga pale wazuri tu, kimweka yule mwamba pale, ah we Chama mtu mwingine bro, usidanganye mtu yoyote. Sio wewe umeona bwana, asipopo Chama watu wanashikana shikana tu kule sehemu ya kufunga watu wanalala, yani papatu papatu nyingi, afu watu nawadanganya watu kwamba una timu na nini, na ikiendelea hivyo tafukuza makocha mwanzo mwisho bila faida.
Kwa mnachofeli usajili au tajiri Mo Dewji anatoa hela Dusko, watu wanapata tabu kwenye kuigawa.
Sijajua hiyo, nipo kwenye pande zote mbili, sijajua Mo kweli anatoa ule mzigo wa kutosha au bajeti wakimpelekea bwana tunataka hii mchezaji hivi hivi, anaitoa au hatoi? Umeelewa? Kama anatoa ajue kama yeye anapigwa. Timu haina matokeo mazuri hata kama inashinda. Yaani kwa sababu tu timu ni kubwa Simba, kivyovyote unaweza kunani kufanya makosa ikakufunga. Lakini sio maana ilivyo professional Simba au Yanga, kwa sababu timu tu kubwa tu. Umeelewa? Lakini Yanga hata kikosi B unaiona nini anakifanya. Pasi zinapigwa, zinaenda huku. Yaani unajua kabisa hao wanataka kitu. Umeelewa sijui?
Lakini Simba kubwa anatafutana.
Simba kubwa kikosi kizima. Mkoko mzima uko pale. Umeelewa sijui? Lakini hakuna cha kufanya. Mnatafutana goli kwa mbinde, kwa mbinde, kwa mbinde. Alafu naambia una wachezaji gani? Maana Simba ile ilivyokaa pale Zanzibar pale, mtu alikuwa anakula 5, 4. Maana timu ambayo ilikuwa full mkoko. Wachezaji wote walikuwa pale Zanzibar. Sasa matokeo yenyewe papatu papatu, ile sijui ya Singida papatu papatu. Yani shughuli ni pevu.
Mmemdhulumu.
Hamna shughuli pale. Usidanganyane, utabadili makocha, utafanyaje? Na mimi nakusisitizia wewe Mediali. Najua kwenye mtandao huwezi kuongea. Mnakokutana huko uelekeze kabisa ukweli kwamba sisi timu hatuna forward, hatuna winga.